Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 21 mwezi ni wa 5 mwaka 2023, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Kama kawaida, gazeti nililolishika mkononi hapa ni Mwananchi, ndio naanza nalo. Unaambiwa papa uso kwa uso na maaskofu Tanzania, habari iko ukurasa wa pili. East Africa Community kumpigania Tulia Ackson urais IPU. Ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson anasema spika apigania urais IPU. Hatimaye yametimia, ni ndoto iliyodumu takriban miaka 50 ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya makao makuu kuhamia jijini Dodoma imetimia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuzindua Ikulu ya Chamwino. Habari iko ukurasa wa 4 na wa 5 katika gazeti hilo la Mwananchi. Kurasa za mbele Nipashe inatuambia njozi yatimia, ni serikali kuhamia rasmi Dodoma, Ikulu yazinduliwa, JK yasema historia imeandikwa. Habari iko ukurasa wa pili. Wamiliki wa baa hoteli wa mtikisa RC Makala. Habari iko ukurasa wa 3 katika gazeti hilo la Nipashe. Wazazi wasimulia machungu kuondolewa watoto afya kadi. Habari iko ukurasa ni wa 3 katika gazeti hilo la Nipashe. Dar es Salaam Yanga Afrika Singida Big Star hapatoshi FA Cup, makocha watishana haitakuwa mechi rahisi. Habari kurasa 22. Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika zawania tuzo. Habari kwa kurasa wa 22. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, historia ya dhahabu imeandikwa Chamwino, Samia Suluhu Hassan awashiriki uzinduzi, asema Dar itabaki kuwa jiji la biashara, amkumbuka JPM kwa kuhamishia serikali Dodoma. Habari kwa kurasa ni wa 5. Daktari Philip Mpango asema lulu ya nchi. Habari kwa kurasa wa 2 na wa 3. Habari Leo katika michezo na burudani, Nandy aachia video ya Falling Wydad finali, Mamelodi ya kwama ni katika klabu bingwa barani Afrika. Mamelodi imeweza kuondolewa na Wydad na kwenda kucheza fainali na Al Ahly. Dar es Salaam Yanga Afrika Singida Big Stars za kamiana FA, nyota Yanga Simba watawala tuzo TFF. Mzalendo inasema Ikulu ya viwango. Habari iko kurasa ni wa 3. JK aeleza safari ndefu ya ujenzi, utata kifo cha mwanafamilia Dar es Salaam, watuhumiwa mbaroni. Habari iko kurasa wa 3 katika michezo na burudani. Samia Complex kujengwa Ikulu Chamwino. Habari iko kurasa wa 3 katika gazeti hilo la Mzalendo. Diarra Aucho kuikosa Singida Big Stars. Wachezaji wawili wa Dar es Salaam Yanga Afrika, kipa Mdaka Mishale na dokta wa mpira Ali Aucho wanaikosa game dhidi ya Singida Big Stars. Wa Machinga, historia imeandikwa, ni uzinduzi wa Ikulu mpya Chamwino Dodoma. Rais Samia apongeza jitihada za hayati John Pombe Magufuli. Kikwete asema dhamira baba wa taifa imehitimishwa. Ni habari katika ukurasa wa 3 na wa 4 katika gazeti lako hilo la Wamachinga. Kasi ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR haipimiki. Habari kwa ukurasa wa 6 na wa 7 katika gazeti hilo. Mbrazili asusiwa faili la usajili Simba Sports Club. Mzamiru kuwania tuzo ya mchezaji bora ligi kuu ya NBC Tanzania. Habari kwa ukurasa wa 22. Simba ipe maua yake, rekodi za ibeba Afrika. Habari kwa ukurasa wa 22 katika gazeti hilo la Mwana Sport Show. Ipo huku ni game ikituonyesha katika habari picha namuona Meddie Kagere, the Bull Striker huyu akiwa na Fiston Kalala Mayele wanakwenda kupambana leo katika nusu finali ya kombe la FA. Singida Big Star moto utawaka tambo kila kona. Nusu fainali yuko Yanga ya tua na Mkwala ya saka rekodi. Chama Aziz Ki kazi ipo, mastaa EF mtegoni. Ni habari katika gazeti lako hilo la Mwana Sport. Sunday News ndo gazeti nakwenda kulikamata hapa. Dream realizes the news is on page 2. Tanzania Rights Story, the news is on page 3. Sunday News katika sport inakwambia Jay-Z and Beyonce purchase the most expensive home. The news is on page 17.
President Samia Suluhu Hassan glorify golf. The news is on page 22. Let music play. Dar es Salaam Young Africa versus Singida Big Stars. News is on page 22. The Citizen ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, au Tanzania Treasury with world leading economy. The news is on page 22. East Africa to lead behind Tulia Ackson in IPU presidency. The news is on page 8. BRT face two buses to run on natural gas. The news is on page 21. Samia Complex 50 years journey of establishing Dodoma as a capital. The news is on page 2. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 21 Jumapili safi kabisa, mwezi ni wa 5 mwaka 2023. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia televisheni yako pendwa kabisa hii ya Walingazi TV. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe. Hapo chini neno hilo limeandikwa subscribe, Kiswahili litakuwa limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.